Na njia ifuatayo nyingine kwa mtu ambaye ana usumbufu wa matatizo ya kutokuwa na nguvu za kiume. Mfumo wa masuala kuhusu nguvu za kiume, mambo ni mengi sana huwezi ukayamaliza, lakini kiufupi ni kwamba kutokana na baadhi ya vyakula tunavyokula sisi au ambao wanaojichezea kutumia sabuni, wanafanya kwamba wake zao ni sabuni, pia na yenyewe ni miongoni mwa changamoto za aina hiyo. Vyakula vimechukua nafasi kubwa ya kupelekea upungufu wa nguvu za kiume. Pia vile vile stress kwa wanaume, kipato kwa kidogo ni sehemu ya kupelekea mtu kuwa na stress za kupelekea kutokuwa na nguvu za kiume, kwa sababu unajua swala la kuhusu ufanyaji wa mapenzi, kwanza inataka furaha, inataka amani, inataka ustandard, pia lishe vyakula na vyenyewe pia inachangia. Na nikasema toka mwanzo kule kwamba katika matatizo maradhi yanayopelekea sisi ni mfumo wa vyakula. Kutokuwa na nguvu za kiume asilimia kubwa ni masuala ya kuhusu vyakula. Kwa mfano, unakula maandazi, chapati, vitumbua, juisi na tabaka zake, sio mpaka niseme, soda kwa tabaka zake zote, sio mpaka niseme. Na watu wengi 90% vyakula hivyo ambavyo nilivitaja ndio vinakuwa ni kongwe, yaani ndio vyakula ambavyo vinavyotumika. Vyote hivyo ukiviangalia katika masuala ya kitaalamu havina chochote ndani yake. Unaona hapo pia na vyakula vyenye mfumko wa mafuta. Ina maana mafuta yanapokuwa ni mengi hupelekea pawa ya jambo letu la masuala ya nguvu za kiume huwa linapotea. Sasa mimi na utafiti wangu nikasema niwaleteni baadhi ya njia ambazo unaweza ukatumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni sehemu ambayo ukafanikiwa. Unaweza ukashangaa mbona unasema kwa uwezo wa Subhanahu wa Ta'ala? Nasema kwa sababu nasema kwamba kwa uwezo wa Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu navyo nitakavyovitaja hapa vimeumbwa na huyo Mungu. Si nimeeleweka? Pia hakuna chochote chenye uwezo kufanya ila isipokuwa ni kwa idhini ya Mungu, kwa sababu hata moto unavyoona huu hauna uwezo kudhuru mpaka Mungu atake. Wanaosoma historia wanajua maisha ya Ibrahim, aliwekwa ndani ya moto lakini wala hakuungua. Kwa hiyo si mada yangu. Mada yangu Allah akijalia, unaweza ukapona na ukasema la, yani ndugu yangu ambaye aliyefungua TV Kigongo, TV Kigongo, amenisaidia mahala pakubwa ambapo ni muhimu kwangu nilipokuwa mimi nawaza katika maisha yangu yote. Sasa cha kufanya nini? Sipendi kutoa maelezo marefu sana. Tiba ya mtu mwenye maradhi ya kutokuwa na nguvu. Sasa cha kufanya kitu kimoja, unaweza ukatumia hivi vifuatavyo. Chukua tangawizi, chukua tangawizi, kisha baada ya hapo utachukua kuna hii dawa ambayo ni maarufu maarufu sana mno ambayo wanaitumia baadhi ya watu wenzetu ambayo inaitwa mzizi wa mkunde pori. Chukua, utatwanga au utakata vidogo vidogo, kama na blender utaka blender, lakini ule mzizi ni mgumu sana. La msingi kata vipande vidogo vidogo. Chukua na mzizi wa mnyonyo, yaani kwa watu wa kanda ya magharibi wanaita mbarika. Chukua, weka mle, kata vipande vidogo vidogo vidogo. Kisha chukua mzizi wa mdimpori au mzizi wa mpapai dume. Kisha baada ya hapo na tangawizi yako, katakata vipande vidogo vidogo, tia kwenye sufuria. Kisha baada ya hapo weka jikoni. Ukishaweka jikoni utapata tayari juisi yako safi. Kisha baada ya hapo chukua Hayo maji yako ambayo ni dawa, utasomea Suratul Fatiha mara 21. Utamswalia Bwana, utafanya istighfar, utamswalia Bwana Mtume, utasoma hiyo Suratul Fatiha mara 21. Kisha baada ya hapo anza kutumia hiyo dawa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona. Unatumiaje? Asubuhi kidogo, robo, mchana robo, usiku unapotaka kwenda kulala robo. Kisha baada ya hapo utadumu ndani ya siku 7 na dawa yako ukiitumia kwa namna hiyo. Tengeneza ya kwanza tumia siku 3, tengeneza ya pili tumia siku 2, tengeneza siku nyingine malizia siku 2. Dawa ikikaa muda mrefu inachacha. Kwa hiyo hiyo dawa ni kiboko, ni kiboko, inafanya kazi. Kwa nini udhalilike? Kwa nini ufedheheke? Chukua kitu hicho. Ni ndugu yako Tv Kigongo, Tv Kigongo. Subscribe, share kwa marafiki na majamaa, waachane na masuala ya kutumia mikongo, su nini, mara sindano. Yote hayo ni madhara yatakupelekea baada ya miaka kadhaa. Tumia miti ya asili ambayo haina chemical. Usitumie, kijana mwenzangu nakuhusia sana. Kijana mwenzangu nakuhusia, usitumie vidonge. Vidonge vina kinga kupelekea chemical na usalama wako huwa mbovu, kupelekea kuziba kwa mkojo. Tumia dawa asili ambayo haina chemical. Ndugu yangu, wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.